Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwan fillah, bado tuko katika hadith man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Katika darsa iliyotangulia hatukumaliza hadithi hii, lakini tutaanzia kuanzia mwanzo ili tumalize hadithi yote kwa jumla. Hadithi hii ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah wa man yassara ala muslimin yassarahu Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah wa ma ijtama'a qaumun fi baytin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'indahu wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri'hu bihi nasabuhu. Hadithi hii tuliangazia katika darsa iliyotangulia na tutaanzia mwanzo tena ili tuifunge darsa yote kwa pamoja. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Hadith maana kurba, yoyote mwenye kufanya kumwondoshea mtu kurba. Na imekuja hadith kuondoshea mtu kurba kwa njia mbili, man farraja an kurbatin wa man nafasa an kurbatin. Tukaeleza kuna tofauti baina mtu kuwa na hali ya kufanya tamfis au mtu kuwa ni mwenye kuondosha kurba yote kwa jumla. Tukaeleza maana kurba, alkurba hiya shiddatu alazima allati tuqi'u sahibuha fi alkarb. Alkurba ni shida ambayo ni nzito au mitihani au musiba mkubwa inayompata mtu, baadaye humweka mtu katika hali ya hofu na humweka mtu katika hali ya uzito. Na tukasema kurba hii mtu huwa sababu ya kumwondoshea mwenzake, imma bitanfis au tafrij. Atanfis imma kumpunguzia, kumkhafifishia, watafrij ima kumwondoshea yote kwa jumla. Tukaeleza ya kuwa haimaanishi kama mtu huwezi kumwondoshea shida zake kwa jumla usimkhafifishie, yote inakubalika. Na tukaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, waljazau min jinsi al-amal, malipo ni kulingana na vitendo vyako. Allah subhanahu wa ta'ala ukimfanyia mja wake jambo fulani, hilo hilo pia utalipata. Na tuona katika ibara, tuona katika jumla hii, man nafasa an mu'minin nafasa Allah, man farraja an mu'minin farraja Allah. Yani vile utakavyomfanyia ndugu yako ndivyo utakavyofanyiwa. Man nafasa, mfano katika tamfis tukasema mathalan mtu ana uzito fulani, tukatoa mfano wa deni, fulani yadaiwa mathalan 100,000. Kwa nini yadaiwa 100,000? Rent 20,000 imekusanyika miezi mitano, 20,000, 20,000 ya pili mpaka ikafika tano, ikafika 100,000. Hasa maana nafasa ni kwamba umkhafifishie, huwezi kumuondoshea yote, basi ukamwambia angalia, mimi 100,000 siwezi na sina uwezo, lakini chukua hii 20,000 angalau nikupunguzie. Sasa hii ndio maana ya tamfisi. Hukuweza kumwondoshea shida zote, shida yake yote, angalau uwezo wako, angalau uwezo wako na kadri ya hali yako. Sasa Mwenyezi Mungu akuahidi, Mwenyezi Mungu akuahidi, ukimpumzisha na kumkhafifishia ndugu yako shida yake hapa duniani na mitihani yake hapa duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala hajashindwa kumfariji mja wake na kumsaidia na kumwondoshea tabu. Allah hajashindwa.
Allah qadir, bali Allah ghani. Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni mweza, lakini Mwenyezi Mungu hupatia fursa waja wake ili wapate kunufaika siku ya Kiyama. Sasa katika manfaa hupatikana siku ya Kiyama, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, kurba moja peke yake ukampunguzia, ukamkhafifishia, ukamwezesha aweze kuhimili mateso na mitihani aliyokuwa nayo, ukampumzisha kiasi fulani, Allah jalla jalalu naye pia ikifika siku ya Kiyama, basi na wewe Allah atakupumzisha, atakukhafifishia. Ukiangalia jumla hadithi hii, man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allah anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama. Na kuna ibara nyingine imekuja, man faraja an mu'minin kuraban min kurabi kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama. Mwenye kumfariji, mfariji alfaraj bimaana umemwondoshea shida yake yote aliyokuwa nayo. Tuchukue ile mfano wa mtu ambaye adaiwa miezi mitano 20,000 ikawa 100,000. Hukuweza mara kwanza ukafanya tamfisi, sasa lakini ukaamua kufanya tafriji. Tafriji ukaambia ni 100,000 miezi mitano, usijali, mimi nitakulipia yote yote, ukamwondoshea. Allah jalla jalalu naye atakuondoshea mazito makubwa kwa jumla yote siku ya Kiyama. Tayib, malipo haya unapokuwa ni mwenye kumfariji mja wa Mwenyezi Mungu anapokuwa na shida, basi ujue ya kwamba Allah jalla jalalu kwa rahma zake na kwa fadhila zake, siku hiyo, siku nzito, utakuwa ni mwenye kufarijiwa. Kuna umuhimu gani wewe kufarijiwa siku ya Kiyama? Al-aqil, mtu aliyekuwa na akili, yajiandaa na siku hiyo, ajue ya kwamba dhalika yawmun asir, ni siku nzito hiyo. Ala alkafirina ghairu yasir, hasatan kwa wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu si jambo dogo. Fabinaan ala hadha, kuna mazito mingi siku ya Kiyama na kuna shida nyingi, na shida zote mwanadamu anapitia zikikusanywa katika sehemu moja, haifikii shida moja anaipitia mtu siku ya Kiyama. Shida zote mwanadamu anaipitia hapa duniani yakikusanywa pamoja, haifikii shida moja inayompata mtu siku ya Kiyama. Wabilmithali yattadhih almaqal, kwa kutoa mfano maneno yanafahamika. Katika mifano ya kwamba mazito siku ya Kiyama ni mtu anapokuwa ni mwenye kuhisi kiu. Siku hiyo ni siku nzito na ni siku ya kiu, na wewe kama mu'min watamani na wataka na watafuta sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuondoshea kiu siku ya Kiyama. Siku hiyo ni siku ya joto. Leo ukiambiwa nenda sehemu fulani, ukaende ukatipiga mguu kwa jua, ukifika hiyo sehemu mathalan, mwambie kuanzia hapa piga miguu saa 8, ukaambia uende mpaka mahali fulani Isli mathalan asri, ukawahi asri, hauna fare, hauna lolote, ukaamua kupiga miguu na jua kali na joto. That is nothing compared to hali ya mtu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama joto ni kwa sababu jua, shamsu ala qadri al-mil, ala qadri al-mil bimaana 1 mile. Na mwajua joto hili kutokana na jua siku ya Kiyama, na siku hiyo utahitaji kivuli, utahitaji kivuli. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akatubainishia katika sababu ya mtu kupata kivuli siku ya Kiyama, almu'minu yastadhillu tahta dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, ile sadaqa na khairu uliyofanya itakuwa ndo kivuli chako siku ya Kiyama. Na sadaqa si lazima utoe pesa nyingi, toa kulingana na uwezo wako. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fattaqun nar walau bishiqqi tamra, epukaneni, tafuteni sababu ya kuepukana na joto ya Jahannam, hata kama mmoja wenu atakuwa ni mwenye kutoa nusu ya tende. Billahi alaik, kuna mtu ashindwa kutoa nusu ya tende? Wacha tende moja, nusu, kuna mtu yashindwa?
Tende zipo msikitini free. Hasa amekuja mtu mathalan amechelewa, imeadhiniwa, hakuna tende, anamwambia njoo chukua hii tende. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema tafuteni sababu ya kuepukana na moto wa Jahannam, hata kama ni tende, hata kama ni nusu yake. Hatujaona siku ya Jumatatu ama Alhamisi mtu amefunga, wewe kuna tende na hana mahali pa kufuturu, ambaye njoo tupate tende. Alkaram, kwa mkarimu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha kwamba sadaka hata kama ni nusu ya tende huenda ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kukuepusha na moto wa Jahannam. Wacha niwape mfano. Siku moja Aisha radhiallahu anha alipata wageni. Mama alikuja pamoja na watoto wake wawili. Fastat'amatha, akaambia Aisha, ewe mke wa Mtume, hali yangu ni nzito na hao watoto wana njaa na sina njia ya kuwalisha, tufanyeje? Aisha akasema, nikatafuta chakula ndani ya nyumba, baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nikatafuta chakula juu chini, wallahi asema sikupata isipokuwa tende tatu, only 3 pieces of dates. Asema nikamkabidhi, nikamwambia pole, niko na hizi tende tena nitaambia nipe, nitashukuru, watoto hawajala. Aisha hakubahatika kupata watoto katika maisha yake, hakuwahi kuwa na mtoto. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuja, yomwona Aisha ameshangaa kwa sababu something happened, yule mama akaenda zake. Baadaye Ar-Rasul ampata Aisha, yakaa akifikiria namna huu mama alivyokuwa na huruma. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Aisha, kuna nini? Akaambia, Rasulullah, mwanamke amekuja kwangu akaomba chakula, sikuwa na jinsi ya kumsaidia, nikapata tende tatu ndani ya nyumba. Nilipomkabidhi tende ya kwanza akampatia mtoto wake wa kwanza, tende ya pili akampatia mtoto wake wa pili, tende ya tatu alipoamua kula yeye, mtoto wa kwanza akalilia kwa sababu alikuwa na njaa, meza yake ya kwanza. Sasa mama alipoamua kula hiyo tende ya tatu, akachukua hiyo tende, ikabidi aikate nusu, amkabidhi huyu nusu na huyu nusu, tende moja unusu, tende moja unusu. Alas, akainuka akaenda zake. Jibril akashuka wakati huo huo kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Allah alivyofurahi na huyo mwanamke sadaka yake, alivyojinyima akamkabidhi, akakabidhi wanao. Akamwambia, ya Aisha, atajabina min amriha, ehe Aisha, washangazwa na jambo lake vile alivyofanya. Watajabina mimma sana'at, na washangazwa na yale aliyotenda. Inna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku janna kwa hiyo tende. Kwa hivyo mtu asione uzito kutoa kile chache alichokuwa nacho, even if it's small. Hata kama watu wengine wataona ni jambo dogo, lakini mbele ya Allah ni kitu kubwa sana. Pili, unapojinyima ukamkabidhi mwenzako, ama mwenzako ana shida ukamtanguliza yeye, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uko na ajira kubwa sana. Sasa mazito siku ya Kiyama ni kwamba kutakuwa na joto. Hasa huenda kule wewe kumfariji ama kumpumzisha ndugu yako itakuwa sababu ya Allah kukupumzisha. Katika mifano ambayo ulama wanataja kuhusiana na mazito siku ya Kiyama, kando na joto, kando na kiu, mengine ni kwamba siku hiyo watu watafedheheshwa. Watu watakuwa ni wenye kufedheheshwa. Kufedheheshwa ni kwa maana, kufedheheshwa ni nini? Ni bimaana aibu yako inatolewa nje. Kuna watu siku ya Kiyama hawatafedheheshwa, yale makosa waliyofanya hawataulizwa mbele ya watu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha ya kwamba kuna waja siku ya Kiyama aibu zao hazitatolewa nje, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amesifu Kwamba ni siku siri zitatoka nje, yauma tubla sarair, siku ambazo siri zitatoka nje. Na Mwenyezi Mungu akasifu siku ya Kiyama ni siku ya kuona watu uhalisia wao, the true colors of people utaona siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa biwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a. Khafidha arrafi'a. Khafidha bimaana kuna wale ambao walikuwa chini mtaona wako juu, na kuna wale ambao mlikuwa mkiwaona ni watu wa juu watakuwa chini. Bimaana siku hiyo rangi ya kila mtu itatoka nje na hali ya mtu itadhihirika. Hasa siku hiyo Mwenyezi Mungu aeleza kwamba khafidhatur rafi'a, khafidha, watu ambao mlikuwa mkiona ni wacha Mungu wazuri, mutakuja kuona their true colors vile walivyo. Utaona wameshukishwa, khafidha, wameletwa chini. Arrafi'a, watu ambao mlikuwa hamuwatilii maanani siku hiyo, siku ya Kiyama, utaona namna Allah alivyowanyanyua mpaka kila mtu ashangaa, kumbe huyu ana daraja fulani mbele ya Mwenyezi Mungu. Duniani tulikuwa tunaona si mtu wa maana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaonya masahaba akawaambia, kuna watu nyinyi hapa duniani muona kwamba hawana cheo, lakini leo mngejua daraja wako nao mbele ya Allah. Na kuna watu ambao mwawatukuza, leo mngejua ile level ya chini walioko mbele ya macho ya Allah. Akatoa mfano, na mfano ipo katika hadithi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekaa pamoja na sahabi mmoja, akaja mtu akaingia, akamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, hebu nieleze, what do you think of this person, mwamonaje huyu mtu? Akasema, Rasulullah, huyu ni katika viongozi wetu, ni mtu ambaye akizungumza watu watamsikiza, ni mtu ambaye lau akipeleka posa mahali atakuwa ni mwenye kupewa msichana moja kwa moja, ni mtu ambaye akisema kwa niaba fulani fulani asaidie, watu wote watamsaidia. Rasul akamwambia, ni hivyo ndo mnavyofikiria? Hivi ndo ilivyo hapa sisi. Basi akanyamaza. Akapita mwingine, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza sahabi huyu, hebu nieleze na maoni yenu juu ya huyu mtu ni nani? Akamwambia, haya Rasulullah, hadha min fuqara almuslimin, huu ni katika mafakiri miongoni mwa Waislamu, na ni mtu ambaye leo akipeleka posa mahali atakamke ama binti apewe ozeshwe, watu hawatachukulia kwa uzito, huenda akanyimwa. Na ni mtu ambaye akiwa ni mwenye kumtetea mtu shafaa fulani tumsaidie, hakuna mtu atamsikiza. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hivyo ndo mnavyomuona huyo, hapa ndo maoni ya watu juu yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wamuona huyu mmoja ni bora kuliko huyu wa kwanza waliojaa idadi yao kiasi ya dunia. Bimaana him alone is better than this person ikiwa wamekaa katika dunia wamejaa. Leo duniani kuna watu wangapi? Population 7 billion, 8 billion. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mbele ya macho ya Allah huyu mmoja ana thamani kuliko huyu idadi yao ikiwa wamejaza dunia nzima. Khafidha rafi'a. Sasa siku ya Kiyama watu wanaona mtu aliyekuwa duni wanamuona yuko kule juu, na yule mtu ambaye alikuwa juu mkimtukuza muona kwamba hana hadhi na cheo. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu amesifu yauma tubla sarair, ni siku siri zitafichuka na ni siku aibu zitafichuka, na ni siku utajua mtu vile alivyo, true colors za mtu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutufundisha na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kutubainishia. Sasa siku hiyo katika korba iliyoko ni kwamba, je, aibu zangu zitatajwa mbele ya kila mtu ama Allah ataniita kando? Katika mambo ambayo mtu hufikiria, je, hali yangu itakuwa vipi? Katika miongoni mwa mazito siku ya Kiyama ni mtu kuwa na wasiwasi kuhusiana na kitabu chake. Je, nitapewa kwa mkono wa kulia ama mkono wa kushoto?
Katika mazito siku ya Kiyama, je, mizani yangu itakuwa ni nzito ya mazuri ama ya madhambi yangu ndio itakuwa ni mazito? Wanadha'u almawazina alqista liyawm alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, tutaileta, will bring forth, wakafa bina hasibin. Allah sema tutaleta mizani siku ya Kiyama, tena mizani hii itakuwa ina usawa, fala tudhlamu nafsun shay'a. Allah sema hakuna atakayedhulumiwa, hakuna anayedhulumiwa. Kisha Allah jalla jalaluhu atabainisha kwamba wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, na hata kama ni amali ndogo tutaileta. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ikiwa hata kama ni ndogo, Mwenyezi Mungu asema ya khairi tutaleta na ya shari tutaleta. Katika mazito siku ya Kiyama, hujui mizani yako gani ndio itakuwa ndo nzito. Hiyo ni siku nzito, tusubiri. Labda siku moja tutakuwa ni wenye kutanikumbusha. Siku moja nitakuja nitatoa khutba kuhusiana na mazito ya siku ya Kiyama. Nafikiri watu wengi wameghafilika na siku kama hii na uzito wake, na uzito wake, mazito ya siku ya Kiyama. Tayib. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, umemwondoshea mazito ndugu yako hapa duniani, mja wa Allah mu'min, basi na wewe jalla jalalu, Allah jalla jalalu atakuondoshea mazito siku ya Kiyama. Na pia ushahidi ipo katika siku ya Kiyama, katika Suratul Al-Insan, kuna baadhi ya watu utawafanyia wema, na wema unaowafanyia hutafuti malipo hapa duniani. Na mu'min lazima awe na amali ya kusaidia wenzake, na lengo lake ni kutiania kwamba asa Mwenyezi Mungu anifai, hii itanifaa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Washahid fi qawlihi ta'ala, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm. Allah amechukua ahadi. Kuna watu kila ukisoma hii aya Suratul Insan, hal ata ala al-insani hilun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Na wahusieni hii sura mwende muisome na mupitie tafsiri yake. Na kwa wale ambao labda hawajui lugha ya Kiarabu, zipo tafsiri lugha ya Kiingereza, tafsiri Ibn Kathir. Nenda library hapa Jamia ukai tafsiri Ibn Kathir 10 volumes, angalia tafsiri ya Suratul Insan. Kama wajua baadhi ya sura iliyofasiriwa kama Suratul Insan, audio kama ipo, kasikize, kaisikize Suratul Insan. Ni sura ambayo yazungumzia juu ya malipo siku ya Kiyama na juu ya janna na neema zake. Na miongoni mwa malipo siku ya Kiyama mja atapewa ni kuepushwa na shari ya siku hiyo. Sababu ya kuepushwa na shari ni kwamba innama nut'imukum liwajhillah, sisi hawa tuwafanyia wema, tuwalisha, tuwasaidia kwa ajili ya Allah. Na kwa nini tufanya hivyo? Kwa nini tufanya hivyo? Kwa sababu tutarajia malipo siku ya Kiyama. Na malipo hiyo tutafuta vipi? Kwa sababu tuogopa siku nzito. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kwa sababu ya kufanya hivyo, Allah asema fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm, shida siku hizo Mwenyezi Mungu asema nitaondosha. Kwa hivyo kuna malipo makubwa ambayo inatusubiri mbele ya Allah. Tumomba Allah tufahamishe na tuweze kuwafanyia amal haya maneno. Tayib, jumla ya pili, waman yassara ala mu'sirin yassarahu Allah alayhi fi dunya wal akhirah. Man yassara ala mu'sirin, mwenye kumkhafifishia mu'sir. Ma maana al-mu'sir? Mu'sir ni mtu ambaye anayedaiwa deni ukamsalishia. Mu'sir Ni mtu ambaye yadaiwa deni na ameshindwa kulilipa lile deni, na tayari ishapita deadline, imepita wakati wa kulipa. Fulani yadaiwa, imefika wakati wa kulipa na hana njia ya kulipa. Situation nzito. Na deni ni jambo ambalo lamtia mwanadamu huzuni. Sahrun fil layl wa dhullun fil nahar. Anayekuwa na deni hudhalilika mchana, during the day, mchana hudhalilika na usiku halali. Kwa nini mtu huwa ni mwenye kudhalilika mchana? Kwa sababu waliko harusi, lakini pale harusi kuna watu kadhaa wanakudai, huendi. Kuna matanga, mazishi, baada ya watu wakishazika ndio unaenda kutoa pole, kwa sababu wajua kule kuna watu wanakudai. Sasa mchana mzima wakimbia watu, you're running away from people, kwa sababu huyu akudai, huyu akudai, huyu akudai. Wa dhullun fi nahar wa sahrun fi layl. Sahr bimaana usiku wa kesho, wakuwa ni mwenye kukaa juu ya kitanda, umeingia kitanda mapema lakini hauna usingizi. Si eti kwamba hujachoka, bali umechoka mchana mzima ulikuwa ukimbia juu chini, lakini ukifika wakati wa kupumzika hakuna mapumziko. Kwa nini? Kwa sababu akili yafanya kazi na washawishika, nitamlipa vipi huu deni? Hii ukosefu wa raha ni mateso kwa watu. Hasa Allah ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, anayemkhafifishia na kumsahalishia mtu anayedaiwa, Allah naye atakuondoshea mazito na kukhafifishie mambo yako duniani na akhera. Hasa angalia, subhanallah, inapokuja masala ya kumsaidia mtu anayedaiwa, basi ujue ya kwamba malipo yake usingojee akhera peke yake, bali hapa dunia pia utapata. Tayib, utamkhafifishia namna gani? Kuna njia mbili. Njia ya kwanza iwe labda wamdai wewe mwenyewe, wewe ndo wamdai, sio? Ikiwa wamdai imefika deadline, ukamwambia sawa, ankuja kwako kwambia fulani, wallahi ilikuwa nikulipe, nilikuwa nangoja mapeni haijawa, yale nilikuwa kisubiri sijapata, na imewadia, bali imepita wakati wa kulipa. Ukamsikiza ukamwambia, sasa ungependaje? Naomba unipe muda niongezee bila riba. Kaambia sawa. Unashindwa kulipa, uko tayari kulipa lini? Niongezee miezi miwili. Ambia la, nitakupa miezi mitano. I'll give you time. Hii ni aina ya njia ya kumfanya nini? Kumpatia muda, more time. Njia ya pili, antadha anhu, kumwambia umeshindwa kulipa, hauna uwezo, sina uwezo, basi hata usio na hofu, nishakusamehe. Hii ni njia ya pili. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aeleza uhusiano ya mtu kumsaidia mwenzake anapodaiwa hapa duniani na malipo siku ya Kiyama. Hadith ajib, hadith fi sahih Muslim, hadith ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man yassarahu Allah an yunjiyahu Allah min kurabi yawm al-qiyamah falyunaffis an mu'sirin au yadha anhu. Yeyote ambaye angependa, if you love and you like and you want, ayunajiahu Allahu min kurabi yawm al-qiyama, Allah muondoshee mazito siku ya Kiyama, basi afanye moja katika mawili. Falyunaffis an mu'sirin, ampumzishe, amkhafifishie yule mtu ambaye anayedaiwa.
Au yadha anhu, au amsamehe deni lote. Fulani umemkopesha 100,000, ilikuwa akulipe mwezi uliopita, amekuja kwako akakwambia nimeshindwa kulipa, ukaamua kufuata hadithi hii. Kivipi? Ukaamua kumfanyia tanfis. Tanfis tumesema ni kumsaidia partially, not 100%. Ukaambia okay, umeshindwa kulipa, nikuongezee muda. Naam, niongezee. Muda gani? Siku 20. Kaambia la, takuongezea miezi miwili. You've made it easy for him, sio? Njia ya pili ukaambia okay, hiyo 100,000 na kudai umeshindwa kulipa, sawa, wewe usilipe 100,000, nilipe 50 50, nishakusamehe. Hii pia umefanya nini? Umempumzisha. Au sehemu ya pili, yadha anhu, ukaambia angalia, umeshindwa kulipa, usiwe na taabu, umeshakusamehe hiyo 100,000, nishakusamehe, nenda zako. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema yeyote ambaye angependa afurahishwe siku ya Kiyama, basi amfanyie hivyo ndugu yake. Na mtu ambaye hadithi tulitaja katika darsa iliyotangulia, sijui kama mwakumbuka, nafikiri baadhi yenu mulisikia mara ya kwanza, mtu ambaye unayemdai una thawabu kiasi gani ukimpa muda, ukimkopesha. Fulani amekuja na shida ukamkopesha. Na wengi wenu mlisikia hadithi hiyo mara ya kwanza darsa iliyotangulia, mpaka tukasema watu wengine wataenda kutafuta watu wawakopeshe. Tulitaja katika darsa iliyotangulia, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, unapomkopesha ndugu yako una thawabu ya nusu yake kama umetoa sadaka. Fulani umemkopesha 100,000, kila unapomngojea waandikiwa thawabu ya kwamba umetoa 50% sadaka. Ni kama umempatia sadaka 50,000 umetoa, waandikiwa thawabu sadaka ya nusu yake. Makumbuka katika darsa iliyotangulia. Tayib, katika mambo ambayo yenye kumfurahisha mja duniani na akhira na kumsahilishia mambo yake duniani na akhira ni mtu kuwa na huruma na watu ambao wanaodaiwa. Sawa. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pia akatoa mfano mwingine fi sahihain, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kana tajirun yudayinu an-nas fa idha ra'a mu'siran qala lifityanihi tajawazu anhu la'alla Allah an yatajawazu anna fatajawaza Allahu anhu. Kuna mfanyabiashara ambaye alikuwa akifanya akiuza bidhaa na wengine wawadai, akiwatuma wafanyikazi wake, ambia wale vijana wake, yule ambaye aweza kulipa kubali, yule ambaye hawezi kulipa mwambie nishamsamehe. Aulizwa kwa nini wafanya hivyo, asema la'alla Allah yatajawazu anna, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi pia akatusamehe. Alipokufa huyu mtu Allah alimsamehe, na pia Allah alimsamehe. Yani ajib, wakati mtu unapokuwa ni mwenye kutaamaliana naye ukafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, ikiwa wamdai utamsubiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa ni mtu ana uzito mgoje, give them time. Haya ni katika khairi ambayo Mwenyezi Mungu humlipa. Tayib, kumsaidia mtu alikuwa na deni ni sharti wewe ndio umempatia deni? La, si sharti. Huenda ni mwingine yomdai ukamsaidia kwa hilo deni. Ndio maana katika khairi ambayo hupatikana ni mtu katika wajibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba watu hufanya wakati wa kutoa zaka, wanaopatia ni walgharimin, wale ambao wanaodaiwa deni. Fulani umeona iko sawa, lakini deni imekuja imechukua biashara yake yote, ambaye ndio wadaiwa ngapi, achukua hii zaka, waweza kumpatia zaka. Kwa hivyo si lazima deni wewe ndio wamdai, sijui kama tuelewana.
Ikiwa mwingine pia yomdai ukamsaidia, bado uko na thawabu yako. Yote inaingia katika hadithi hii. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri ndugu yake Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri duniani na akhirah. Tayib, asitru naw'an, sitri kwa aina mbili, sitru lil'aura alhissiyya wa sitru lil'aura ad-diniyya. Kustiri stara inayokusudiwa aina mbili, imma stara ya kustiri mwili wake, fulani hakuwa na mavazi, fulani hakuwa na mavazi, au fulani ana nguo moja, au fulani ana nguo mbili, ambia njoo chukua hii. Allah subhanahu wa ta'ala atakustiri nawe duniani na akhira. Au stara aina ya pili, asitr bimaana alghita, kufinika. Sitr maana ni wafinika. Wasitr bimaana thani ni sitr aura diniya, ni stara ya kumstiri mtu aibu yake katika dini. Na unapomwona ndugu yako yafanya makosa, watakana umfinikie, ustiri. Faidha raa almuslimu akhahu ala ma'siyah asarra biha wa akhfaha fala yafdhahu innama yansahu wa yuwajjihu wa yad'u lahu bilhidayah. Ndugu yako umemwona yafanya makosa, mathalan wafanya kazi katika benki ya ama umeenda katika benki fulani ukamwona mtu amekutangulia kwa manager, baadaye wewe ukaingia ukaona ile makaratasi yule amesaini, amechukua loan ya riba. Si ni aibu hiyo? Si ni aibu? Uislamu wakuamrisha nini? Finika. Usiende kukaa katika vikao. Wafanya biashara siku hizi riba tu, usione hii yote amenunua kwa riba, hii gari amenunua kwa riba hii, hata najua benki fulani. Si sawa. Usawa ni upi? An-nush wat-tawjih wad-du'a. Usawa ni kumpatia mtu nasiha na kumpatia mwelekeo mzuri, wayad'u lahu bilhidayah walistiqama, na wamwombea dua Allah amuongoze, ampatie istiqama na mpe hidayah. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye unajua yafanya makosa katika dini, mwongozo wa kisheria ni kwamba umfinikie aibu yake na umwombee Allah mpe hidayah, Allah muongoze, Allah mpatie istiqama. Kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukustiri hapo duniani na kesho akhira. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na wewe pia Allah atakustiri katika dunia hii na atakustiri katika akhira. Kwa nini katika dunia hii? Kwa sababu kila mmoja na aibu, kila mmoja yuko na aibu. Huenda aibu ni jambo ambayo uliwahi kufanya zamani, hakuna mtu yajua, au huenda ikawa ni aibu uko ndani yake hivi sasa, au huenda ikawa ni aibu utakuja kufanya kesho. Aibu umefanya zamani, hakuna mtu yakujua, watu wakujua wewe ni mtu nadhifu, lakini kumbe wewe zamani uliwahi kuzini na mwanamke, ukalala na mwanamke ambaye si halali yako. Hii ni aibu ya zamani, Mwenyezi Mungu atakustiri. Au ni aibu ya sasa, hivi sasa fanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, basi ukimstiri ndugu yako, Allah naye yako atayafinika. Au ni aibu ambayo utakuja kufanya kule usoni mbele, kwa sababu you don't know what the future holds, hujui ya kesho yatakayokuwa. Ni wangapi ambao wameonekana wako katika istiqama kisha baadaye wakatoka katika sirata al-mustaqim. Hujui ya kesho. Hasa Mwenyezi Mungu achukua ahadi ya kwamba ukimstiri ndugu yako aibu yake, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakustiri ya duniani. Tayib, amma al-akhirah, na Mwenyezi Mungu atakustiri kesho akhira.
Hii nukta ni muhimu kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiona wenzao wamefanya makosa, na ni ukweli wamefanya makosa, mkiwa katika kikao, ambie bwana, kwa nini wamsema wenzako kwa ubaya? Kwa nini wataja aibu? Kwa nini unasema uongo? Si ni ukweli? Aslan hairuhusiwi, hata kama ni ukweli hairuhusiwi. Kwa nini unasema uongo? Si ni jambo lipo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amewaonya, hasatan hii ilikuwa ni tabia ya munafiqin waliokuwa Madina. Siku moja Rasul alikasirika sana, akapanda juu ya mimbar akasema, ya ma'shar man amana bilisani wa lam yadkhul al-imanu qalbu la taghtabu al-muslimin wa la tattabi'u awratahum fa innahu man ittaba'a awratahum yattabi'u Allahu awratahu wa man yattabi' Allahu awratahu yafdhahu fi baiti. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaonya munafiqin ambao walikuwa wakiishi Madina, akawapatia onyo kali, ya ma'shara man amana bilisani, enyi mlioamini kwa ndimi zenu, walam yadkhul al-imanu fi qalbi, na najua imani haijaingia kwa moyo. Mwatudanganya sisi kusema nyinyi ni Waislamu ni waumini, lakini ni ulimi tu, lakini hapa ndani I know hakuna kitu imeingia. Acheni hii tabia, la taghtabu almuslimin, wacheni kuwasengenya Waislamu, wala tattabi'u awratahum, na wala msifatilize aibu zao. Lakini nyinyi msipoacha hii, waman ittaba'a Allah waman ittaba'a awrata almuslimin, yote ambaye fa innahu man ittaba'a awratahum, kwa hakika mtu yoyote, it doesn't matter uwe ni nani, ukiwa na tabia ya kuchimba, kutaka kujua aibu za watu, basi Allah jalla jalalu naye atakuwa ni mwenye kutoa aibu zako. Qala yafdhahu fi baiti, ile aibu unayofanya ukiwa peke yako ndani ya nyumba, umejificha kwa ukuta nyumba zako, ile unayofanya kule ndani Mwenyezi Mungu ataileta nje. Subhanallah, si ni hofu hii? Kwa hivyo mtu atakana awe chonjo. Tayib, lakini ulama wamesema kuna baadhi ya hali yaruhusiwa kutaka kujua mtu aibu yake. Sawa, tatoa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, mtu amekuja kuleta posa binti yako, anasema mimi namtaka msichana wako. Msichana wako ni amana Mwenyezi Mungu amekupa, na wewe ni wali wake, na wajibu ni kwamba huu msichana anapotoka katika mikono yako waiingiza katika mikono mizuri. Sijui kama tuelewa, majukumu yake yanaingia kwa sababu binti yako yuko chini ya amri yako. Sasa wewe unapomtoa binti yako katika mikono yako ukamweka katika mikono ya mumewe, huu mume ni mume aina gani? Huu mume ni mume aina gani? Hapo waruhusiwa kwenda kutaka kujua, hebu fulani huyu kijana amekuja kuleta posa, nieleze ni mtu wa maana huyu? Ambaye ni mtu ya swali, yuko na sisi msikitini, alhamdulillah. Ushajua swala zake. Haya, ni mtu amechukua majukumu ya binti yako. Binti yako wewe ndio wamlisha, wamvisha, waweza kumlisha na kumvisha vipi? Ni mtu mashallah, amefanya kazi zake, si tajiri, lakini ni mtu yarauka asubuhi. Alhamdulillah, anayerauka asubuhi atapata riziki, si mvivu. Tayeb, nieleze vipi tabia yake yoishi na watu? Huu ni mzuri, lakini ana aibu. Aibu gani? Aibu yake ni kadha wa kadha wa kadha. Ameoa wasichana watano, amewapa talaka wote, huu mke wako ni wa sita. Sasa hapo utarudi nyuma, utataka kujua huyu, kwa sababu saa zingine inaweza kuwa shida si kijana, shida ndio kuwa na hao wasichana watano. Lakini the moment ukisikia binti yako ndo mke wa sita, ambia ngoja, wacha nihakikishe. Sijui kama tuelewana. So katika hali kama hii yaruhusiwa kutafuta aibu za mtu, kuna maslaha.
Sawa, nasema nitawapatia mifano kadhaa. Mfano wa pili ni biashara. Wewe uko na pesa, ukamwona fulani ana harakati nyingi, yaenda kulia kushoto na nini, ukapenda zile movement zake na vile anavyokuwa ni mwenye kwenda juu chini, na wewe uko na pesa, mathalan umerithi, mathalan babako amekufa akakuachia pesa. Sasa hii pesa hujui utumie vipi, hujawahi kufanya biashara. Kaambia huyu unaweza kuinvest kwake. Kaambia fulani, huyu vipi, nataka kumpatia pesa ni invest. Okay, mpatie, ni mtu mzuri tumjua. Basi خلاص, muandikishana, imeisha. Ukaenda fulani, utamwona msikiti wa swali na yakimbia juu chini, naweza kumpatia la ilaha illa Allah. Huyu ukimpatia pesa yako, piga takbira nne, janaza imeenda. Sasa hali kama hii ni maslaha kujua aibu ya mtu, sijui kama tuelewana. Kwa hivyo mifano ni mingi, lakini nimetajia hizi mbili. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema man satara wa man satara musliman satara Allah fi dunya wal akhirah. Tumesema saa zingine hufai kustiri ikiwa kuna maslaha. Mfano ni ndoa, mfano ni biashara. Mfano mwingine wa mwisho labda niwatajie ni ilmu. Ni ilmu. Inna hadha ad-din au inna hadha al-amr, jambo hili ambalo linahusiana na ni dini ni jambo zito. Fanzur amman ta'khudhuna dinakum, angalieni dini yenu mwachukua kutoka nani. Hii ilmu ni dini yenu. Mtu yeyote anayekufundisha elimu amekufundisha dini yako. Sijui kama tuelewana. Kisha ulama salaf wanatuambia angalia hii dini mwachukua kutoka nani. We kila YouTube shekhe ukimwona wamsikiza, hujui huyu mtu ni mtu aina gani, hujui misimamo yake. Ni vizuri upate recommendation, hasatan ikiwa katika marhala ya ilmu. Utamuuliza fulani, vipi huyu shekhe? Shekhe wako akwambia huyu shekhe mzuri, lakini ana aibu 1 2 3, haya usimsikize, lakini haya usikize. Sio kama tuelewana. Kuna baadhi ya mashekhe wako na content nzuri, wako na ilmu nzuri, lakini wako na makosa mathalan katika aqida. Utabainisha huyu makosa yake ni 1 2 3, usimsikize kitabu fulani akifundisha, usimsikize, lakini fiqh Shafi'i akifundisha msikize, ni mzuri katika fiqh. Au usimsikize katika aqida, lakini msikize katika lugha, ni hodari katika lugha. Sio kama tuelewana. Kwa hivyo hii dini lazima uangalie wachukua dini yako kutoka nani. Kwa nini? Kwa sababu dini hii aliyekuwa akitufundisha ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtu yeyote ambaye anayefundisha dini amechukua majukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ile nafasi mtume yuko alikuwa, ndio sasa yeye ameingia. Ar-Rasul hayuko. Waliochukua nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu waliobeba hiyo ilmu na dini. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ulama hum warathatul anbiya, ulama ndio waliorithi mitume ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile ilmu ya mitume na ilmu ya Qur'ani wao ndio wamebebeshwa. Sasa wewe ikiwa mtu yachukua jukumu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufundisha dini na elimu, lazima ujiulize, je, huyu yafaa ama hafai? Sijui kama tuelewana jamani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya vijana wamebeba fikra potofu kwa sababu ya wale ambao wanaofundisha elimu. Walichukua elimu kutoka watu ambao hawafai kuwapatia elimu, wakaona nikiimua mtu fulani napata janna. Na mwajua katika darsa ya sira juzi tulizungumzia juu ya Khawarij, mwakumbuka sio? Tulizungumzia juu ya Khawarij. Fikra ya mtu inabadilika. Kwa nini mawazo ya mtu yabadilika? Kwa sababu ya jinsi alivyofahamu dini kimakosa. Tukamtaja katika darsa ya sira, tukamtaja mtu ajulikana kwa jina Abdurrahman ibn Muljim, Abdurrahman ibn Muljim ambaye alikuwa ni mtu aliyehifadhi Qur'ani Bali Umar radhiallahu anhu alipokuwa khalifa na Masri ilipoingia katika mikono ya Waislamu, akamtuma Abdurrahman ibn Muljim, wewe nenda Masri ukafundishe watu Qur'an. Mtu wa kwanza katika watu wa kwanza yani hii Masri unaiona Qur'an inavyoenea, mtu wa kwanza aliyepeleka Qur'an pale ni Abdurrahman ibn Muljim. Lakini baadaye akapata fikra potofu, akachukua elimu kwa watu ambao hawafai, akafahamu dini kimakosa, akaamua kwenda kuwaua Waislamu, bali akifikiri ya kwamba pepo ya Allah nitapata kwa kuwaua Waislamu. Akaenda akamuua nani? Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Ali radhiallahu anhu akienda alfajiri msikitini akamuua na kumpiga na upanga na kumchana chana na kumkata. Ali radhiallahu anhu akafa kwa sababu ya hivyo na akawa ni shahidi. Sasa katika hali kama hii, huyu baada ya kumuua Ali asema, jamani, si hii janna mimi nimepata. Akaambia watu, jamani, njooni, natamani hii mkono hii nilimuua nayo Umar Ali nikampiga nao upanga, natamani aje mtu aikate ili hii mkono initangulie janna. Atafuta janna kwa kumuua Ali. Hii yote imetokana na nini? Mawazo ya mtu kubadilika na dini ya mtu kubadilika. Na dini hii ilibadilika kivipi? Dini ni vile vile, lakini alichukua elimu kutoka watu ambao hawafai kuchukua elimu kutoka kwao, na mifano ni mingi. Kwa hivyo katika masala ya kustiri haingii katika mtu akiwa ni alim, mtu mpotofu. Sasa fulani si mtu wa maana, usichukue elimu kwake. Uzuri wake ni 1 2 3, lakini anaibu 1 2 3. Nafikiri imefahamika. Tayib, jumla ya mwisho, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hii jumla ni yani subhanallah ya kuhimiza wewe kumsaidia mtu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wataka Allah akusaidie, wataka Allah asimame na wewe, basi na wewe pia waja Allah asimama nao. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Yani wewe jitolee kwa nguvu zako, jitolee kwa akili yako, jitolee kwa fikra zako, jitolee kwa cheo chako, jitolee kwa mali yako. Yani wewe tafuta njia kumsaidia mtu kwa njia yoyote nyingine, as simple as iwe ni kitu kidogo, kama wamwona mtu mzima yuvuka barabara, lakini yaogopa kuvuka barabara kwa sababu ya magari, ukasimama ukaacha kazi yako, ukamshika mkono, ukamsaidia, ukamvukisha barabara, umemsaidia. Na unapofanya hivyo, na wewe pia Allah atakushika mkono. Katika sababu kubwa ya watu kusaidiwa na kupata usaidizi wa Allah ni wao kuwasaidia waja wa Allah. Mfano mwingine, umemsaidia mtu kwa elimu yako. Amekuja mtu ataka masala fulani, wewe umefahamu, wajua kwamba hii yafaa ama haifai, kaambia njoo, hii usio na wasiwasi, hii masala hii ni 1 2 3, ukamfaa kwa elimu yako, na wewe pia Allah atakufaa na kusaidia. Mathalan ni nguvu zako, umemwona mtu mzima ama mtu yabeba mzigo ama yabeba jambo zito, hawezi kubeba peke yake, ukaacha, akamwambia uendapo, njoo njoo, acha nikusaidie, ukampeleka, ukabeba, ukatoa nguvu zako, na wewe pia Allah atakusaidia. Yani khulasatul qawl kwa jumla ni kwamba if you go out of your way to help someone, naye Allah atakusaidia. Yani wewe ukaamua mimi niko tayari kumsaidia mtu fulani, wallahi na wewe pia utapata kusaidiwa. Na katika faida kubwa tupata katika hadithi hii ni kwamba pindi ukimsaidia mwenzako umejisaidia wewe kwa hakika. Fulani Nilimsomesha fulani, nilimlisha alikuwa na njaa fulani, kuna siku nilimvisha nikamlia nguo ya Idi fulani, nilimsomesha mimi huyo alipokuwa mdogo fulani. Uhakika ni kwamba kweli Allah amekujalia umekuwa sababu wa kuwasaidia, lakini kwa sababu ya kuwasaidia wao kuna mengi ambayo Allah amekufungulia milango akakusaidia because of them. Kuna mengi ambayo huyaoni Allah akakusaidia, na sababu ya Allah kukusaidia ni kwamba ulimsaidia mtu fulani. Al-aun bimaana muawana, almusaada, kujitolea. Baadhi ya watu wako na fikra finyo, wakiona ya kwamba kusaidia mtu ni kwa mali peke yake. La, hata pia kwa cheo chako. Fulani yataka kazi sehemu fulani, na yule mwajuana vizuri, na huu kijana wamjua vizuri, kuna shida gani? Mfano fulani, unasikia kuna nafasi kwako na huu kijana ameapply, msaidie huu kijana wangu namjua. Na ikiwa na aibu utamwambia huu ni mzuri, lakini ana aibu 1 2 3. Huu ni mtu mwaminifu, lakini ana aibu mathalan katika ku keep time, utamweleza, kwa sababu yule ambaye unampelekea pia usimfanyie khiana. Sijui kama tuelewana, usifanyie mtu khiana, especially kama mtu amekuamini akakubali mtu kwa heshima yako. Kwa hivyo kule kumsaidia Allah, kule kumsaidia mja inakuwa sababu ya Allah kufanya nini? Kukusaidia. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, yeyote kati yenu ambaye yuko tayari na ana uwezo kumfaa ndugu yake amfae. Sasa mtu aweza kumfaa kwa njia nyingi sana, kwa cheo chako, kwa heshima yako, kwa mali yako, kwa elimu yako, yote aweza kumfaa mtu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kufaa watu na kuwasaidia watu, kiasi cha kuwa Uthman radhiallahu anhu asema, inna wallahi qad sahibna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safari wal hadar, wallahi sisi tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa katika safari na anapokuwa hayuko katika safari, yuko katika mji wa Madina. Fakana yaudu mardhana, alikuwa akiwazuru wagonjwa. Akisikia sahabi fulani mgonjwa, alikuwa akija kutuzuru. Wayattabi'u janaizana, akisikia mmoja wetu amekufa, alikuwa akija kuswali janaza, na alikuwa haswali msikitini peke yake, pia yubeba janaza na kufuata janaza mpaka makaburini. Wayaghzu maana, na tukienda vita mahali maadui wametuvamia, na yeye pia alikuwa pamoja na sisi. Wayuwasina bilqalili walkathir, na yule ambaye ana chache na yule anayekuwa na nyingi alikuwa akiconnect, ambia wewe una nyingi, msaidie huyo ambaye ana chache, watu wakisaidiana hivyo. Tayib, na hivi ndio walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa si wenye kufundisha ilmu peke yake au kutoa mwongozo kama wao ni viongozi, bali walikuwa wakijitoa katika hali na mali kusaidia wengine. Asema wasahabatu min ba'dihim kanu yasiruna ala manhajihim fayakhdimuna an-nas wa yanfa'unahum. Na masahaba ridwanullahi alaihim baada Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na tabia kusikiza watu na kuwafaa watu. Tayib, imekuja jumla man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hii tutaangalia darsa inayokuja. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.